Damu na nyama. Tumeweza kushuhudia utaratibu wa Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi anao jinsi anapopanga juu ya uzao wa kwanza. Taratibu za Zumaridi, mamlaka ya Bwana, sisi hatukujua, yani hatukujua hata ndani ya fahamu zetu kwamba ana utaratibu gani katika uzao wa kwanza, kuna nini atakifanya. Lakini Mfalme Zumaridi alijua kwamba ipo siku na itawadia, watoto wangu nitawachukua nafsi zao na kuwaingiza katika nchi ya ahadi. Na kweli ameitimiza ahadi hiyo, ameweza kuchukua nafsi zetu wote siku ya Jumapili, uzao wote wa kwanza, na kutuingiza katika nchi ya ahadi. Sifa na utukufu tunamrudishia Mfalme Zumaridi. Tunamshukuru pia hata kwa kutuwekea alama ya uzao wa kwanza, kwani ni neema ya kipekee sana, kwani ni furaha ya ajabu sana hata ndani ya roho zetu, hata kuweza kuwemo miongoni mwa uzao wa kwanza, na pia kuweza kuwekewa alama ya uzao wa kwanza, na pia kuweza kuchukuliwa orodha zetu, majina yetu yote yamechukuliwa siku ya Jumapili, na orodha zetu kupelekwa katika ufalme wa Mungu, na kitabu kufungwa cha uzao wa kwanza, kumbukumbu imefungwa ya uzao wa kwanza, tukiwemo wote wana wa Mfalme Zumaridi ndani ya kitabu kile. Tunamshukuru sana kutupa neema hiyo. Tunamshukuru kwa matukio kwa kweli ambayo anayafanya. Tunamshukuru hata kwa kujitoa kwake kupitia sadaka, kwani isingekuwa sadaka za Mfalme Zumaridi tusingeweza kufika mahali hapa ambapo ameweza kutufikisha. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Hizo zote ni sadaka za Mfalme Zumaridi, zinanena mema mpaka juu yetu sisi watoto wake, kwa sababu sisi tumetokana na yeye. Kwa hiyo yeye anapotoa sadaka mbele za Mungu wake, anapomshawishi Mungu kupitia sadaka, anapomshawishi Mungu kupitia kujitoa kwa hali na mali, kukubali kufa, kukubali lolote lile kwa habari ya Mungu aliyemtuma, kwa Mungu aliyekaa ndani yake, Mungu anazidi kumpa vitu vikubwa hata kwa habari ya uzao wake, kwa jinsi ambavyo yeye ameweza kujitoa. Ainue Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo amejitoa kwa hali na mali, yani jinsi alivyo, nguvu zake, yani kila kitu, mali zake, yani amejitoa kila kitu kwa Mungu wake ambaye amemtuma chini ya jua. Kwa hiyo sadaka ya Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, na sadaka zote Mungu ambazo ameziunganisha ndio leo zimetufanya sisi tuweze kuwekewa alama ya uzao wa kwanza, tuweze kuchukuliwa orodha yetu kupelekwa mbinguni, tuweze kuingizwa katika nchi ya ahadi. Ni kwa sababu ya sadaka aliyoitoa Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua. Amina, haleluya. Tulipata ujumbe katika mlima wa 9, katika mlima wa 8, kwamba Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, baada ya kuwa ameitoa sadaka hii ili kuweza kuikomboa dunia, Mungu alizichukua sadaka zote ambazo Mfalme Zumaridi anazitoa kwa habari ya kazi ya Mungu. Mungu akazichukua sadaka zote, akazikusanya, akaziunganisha ikawa sadaka moja. Na hiyo sadaka ndio ambayo imeweza kufanya mambo makubwa hata kutufikisha sisi katika hii hatua tulionao, watumishi wa Mungu. Ni sadaka za Mfalme Zumaridi, sadaka ambazo anazitoa yani bila manunguniko wala kulalamika, yani bila kitu chochote. Hizo sadaka ndizo ambazo sisi zimeweza kutuvuta mpaka zimetuingiza katika nchi ya ahadi. Ainue Mfalme Zumaridi. Tulikuwa tunasoma tu kwamba wana wa Israeli walitolewa Misri wakawa wanaenda katika nchi ya Kanaani, lakini Mungu aliyekaa ndani ya Mfalme Zumaridi ndiye alikuwa ndani ya kifua cha Musa pia. Mungu aliyekuwa amekaa ndani ya Nuhu ndio yumo ndani ya Zumaridi. Mungu aliyetenda ndani ya Ibrahimu ndio ambaye anatenda ndani ya Zumaridi. Tulikuwa tunaangalia katika maandiko, tulikuwa tunasoma kwamba wana wa Israeli walisafiri, waliahidiwa kwenda nchi ya Kanaani, nchi ambayo ina maziwa na asali. Tulikuwa tunasoma mahistoria ya watumishi wa Mungu waliopita, lakini leo tunashuhudia kwa macho yetu ya damu na nyama, tunasikia kwa masikio yetu, yani taarifa zote tunapewa sisi wenyewe kabisa, wana wa Mfalme Zumaridi, tukiwa tuko mahali hapa. Ni neema ya ajabu sana. Amina, haleluya. Kuona matukio na matendo ambayo aliyatenda Mungu wa Zumaridi, huyu huyu ndio aliyetenda ndani ya Musa.
Aliyeziumba mbingu na nchi. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Si mwanadamu aweze kukatana mambo yake. Niliweza kusema kwamba siku ya Jumapili kwamba hivi tangia tumeanza kuabudu katika makanisa tumeabudu miaka mingi sana. Watumishi mbalimbali mahali hapa, mtumishi wa Mungu Bibi wa Mataifa ndio ana umri mkubwa mahali hapa. Ameabudu karibia miaka 50 katika imani yake ya AIC, lakini hajawahi kusikia mchungaji wake anamwambia kwamba hivi leo ninakwenda kukuingiza katika nchi ya ahadi. Hajawahi kumwambia kwamba hivi leo ninakwenda kukuwekea alama ya uzao. Miaka 50 akiwa ndani ya nini? Ndani ya imani aliyokuwa anaiabudu. Unaona watumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hakuwepo pale ambaye yumo ndani ya Zumaridi. Walikuwa wanaangalizia kwenye Biblia, yani wanafundishwa habari za watumishi waliopita, lakini yule mtumishi ambaye alikuwa akiwaongoza alikuwa hana Mungu ndani yake. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Na watu na sisi wengine tuliokaa mahali hapa tumekuwa na umri aidha umri wa kati au wa mchache, lakini kila mmoja alikuwa anaabudu katika imani yake. Wote tulikuwa tunasomewa historia za watumishi waliopita. Hatukuweza kupata vitu original kama tunavyopata kwa Mfalme Zumaridi ambavyo vinatoka automatic kutoka katika ufalme vinaingia kwa Mfalme Zumaridi na kisha anatupa sisi leo. Leo tunavishuhudia vitu ambavyo Mungu alikuwa akivitenda katikati ya vizazi vilivyopita, anavitenda leo katikati yetu. Kwa hiyo hii ni neema ya ajabu sana na ni mambo makubwa, yani ni mambo ya ajabu sana watumishi wa Mungu. Hata wewe kuweza kumshuhudia Mungu wa Zumaridi anafanya tukio mbele yako, anakuchukua nafsi yako anaingiza katika nchi ya ahadi. Wakati ulikuwa unasoma katika agano la Ibrahimu akiwa katika nani, Musa akiwa katika agano la Ibrahimu, Mungu alipomtendea kwamba kuwatoa wana wa Israeli Misri kuwapeleka Kanaani. Unaona watumishi wa Mungu. Lakini leo unashuhudia wewe, unaambiwa kwamba ninakuvuta, ninakuvuta, ninakuingiza katika nchi ya ahadi, ninakuvuta, ninakuingiza katika, wewe mwenyewe unavutwa leo hii mwaka wa 2018. Amina, haleluya. Karne nyingi sana zimepita, Mungu ndani ya Zumaridi alitenda tukio hilo. Ni miaka mingi sana iliyopita. Lakini wewe leo ukiwa na macho yako na uko ndani ya mwili wako, leo mfalme Mungu ndani yake sasa anakuvuta na kukuingiza katika nchi ya ahadi. Inua mfalme Zumaridi. Ina maana mpaka sasa hivi wana wa mfalme, ina maana mpaka sasa hivi tumetulia ndani ya nchi ya ahadi. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Nchi ambayo alikuwa anatuahidi, anatuambia kwamba mtaishi katika nchi, yani mtaishi maisha mazuri kuanzia duniani mpaka katika ufalme. Kwa hiyo tayari katika wakati wake umefika, tayari ameshatuingiza katika nchi ya ahadi. Ina maana mpaka sasa hivi tunatembea, tunakula, tunafanyaje, tuko ndani ya nchi ya ahadi. Mpaka sasa hivi tunatembea tayari kumbukumbu, tayari orodha za majina yetu ziko katika ufalme. Tunatembea, tunaishi, tunafanyaje, tayari ameshatuwekea alama ya uzao wa kwanza. Watumishi wa Mungu. Ni neema ya kipekee sana. Ni neema ya kipekee sana. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Nilikuwa ninatathmini kwamba tangia Mfalme Zumaridi ajitegemee kuja mahali hapa baada ya Mungu kusema naye akiwa bado yuko katika mkono wa askofu aliyekuwa chini yake, baada ya Mungu kumwambia kwamba mwanangu Zumaridi, ninaomba utoke katika mkono wa kiongozi huyu ambaye amelaaniwa, ili mimi Mungu nikutumie kwa kasi kubwa ya ajabu, na kisha sifa na utukufu zinirudie mimi Mungu nikiwa ndani yako. Ninaomba utoke. Kwa hiyo nikawa natathmini kwamba tangia amejisimamia mahali hapa Mfalme Zumaridi, naweza kusema kwamba kwa kuhesabu vizuri ni mwaka 2013. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ina maana mpaka kufikia leo mwaka huu wa 2018 inaweza kuwa ni miaka 5 na miezi. Si ni mwezi wa 6? Tuseme basi miaka 5 na nusu. Unaona? Tangia amejisimamia yeye kama yeye. Hebu tazama sasa jinsi, yani ni miaka 5. Kule hivi sijajua amekaa muda gani kule wa kiongozi yule aliyekuwa chini yake. Lakini angalia yeye kama yeye, Mungu alipomwambia toka, ambapo amekuja kujisimamia yeye kama yeye, Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi amemtumia kwa, yani kama jinsi alivyosema. Kweli tunashuhudia. Amina, haleluya. Tunashuhudia kabisa jinsi ambavyo Mungu alitamka akiwa bado yuko chini ya kiongozi wake. Mungu akamwambia toka, siwezi kukutendea mfalme, siwezi kukutendea Zumaridi ukiwa chini ya huyu kiongozi ambaye mimi Mungu nimemlaani, siwezi kukutumia, ninaomba utoke hapa. Mfalme Zumaridi alitii sauti ya Mungu. Ninakumbuka wakati Mungu akisema naye, na mimi nilikuwepo, Bibi wa Mataifa alikuwepo, na baadhi ya wengine ambao tulitoka Bohari walisikia Mungu akitamka. Amina, haleluya. Alianza kusema kwa muda mrefu, tukawa tunajizungusha zungusha kwamba hivi tuweze basi hata kuandaa mazingira ya kuhamia, tuweze hata kujenga katenti, tuweze kufanyaje. Lakini Mungu alisema hivi, nasema hivi, tokeni haraka sana. Zumaridi, toka na watu wako, toka uende. Mimi Mungu ninasema toka uende nikakutumie mimi Mungu. Watumishi wa Mungu, Mungu wa Zumaridi alitutoa kwa kiongozi ambaye mfalme alikuwa chini yake. Tulitolewa. Ninakumbuka hiyo siku tuliandamana, kila mmoja alibeba kiti chake. Tukawa tunaambiwa kwamba tunatoka Misri tunaenda nchi ya wapi? Ya Kanaani. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Amina, haleluya. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Tukaambiwa tunatoka Misri tunaenda Kanaani. Kwa hiyo kila mmoja alibeba kiti chake. Tukaandamana wote. Malaika nani mtakatifu alikuwa kwenye bodi la mama mmoja, alikuwa anaitwa Mama Kabula, alikuwa mtakatifu alikuwa anaitwa Mwaliko. Yule mtakatifu alisimama akawa pale, akawa trafiki barabarani, akazuia magari yote, watoto wa Zumaridi tukatoka Misri tunakuja Kanaani, ambapo ndio hapo. Tulikuwa na amani ya ajabu, tulikuwa na furaha kubwa sana. Baada ya Mungu kusema na sisi ndani ya mfalme Zumaridi, Mungu wa Zumaridi, baada ya kusema na sisi tulitoka, yani ilibidi tutoke, tukaja. Hatujaandaa mazingira yote kwamba tutafika tuabudie. Tulifika tukakaa hapa nje. Tulikaa hapa nje kwenye nchi ya nini? Ya ahadi. Ndio hii hapa sasa, watumishi wa Mungu. Amina, haleluya. Nchi ya ahadi. Tukaja tukafika tukakaa hapa. Tukawa tunaabudu hapa nje kwenye jua. Tunaabudu, tuna semina inaendeshwa, mfalme anatujenga, anatufundisha, tuko hapa kwenye nchi ya ahadi, watumishi wa Mungu. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Kwa hiyo ina maana kwamba mambo haya mpaka kufikia wakati huu hapa, sio kwamba mfalme kakurupuka Zumaridi. Watumishi wa Mungu mlio wageni, mnaweza mkasema kwamba labda haya mambo yamejitokeza tu from nowhere mfalme. Hapana, haya mambo yana kitambo kikubwa sana tangia imetamkwa. Ainue mfalme Zumaridi, yana kamda tangia Mungu ndani ya Zumaridi ametamka, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo alipotutamkia hivyo kwamba nendeni, mimi Mungu niliyekaa ndani yako Zumaridi nikakutumie kwa ishara na maajabu na miujiza mikubwa mpaka dunia yote itetemeke, dunia yote iniabudu mimi Mungu wa kweli, dunia yote ishuke nikiwa ndani yako. Mungu anasema maneno hayo tukiwa pale Bohari kwenye tenti lile, watumishi wa Mungu, mfalme alisema Baba, amina. Aliitii sauti ya Mungu bila kuangalia nini wala nini, alibeba na akamwambia Mungu kwamba katikati tena ya kundi hili ninawaona sasa wale ambao watarudi wapi? Misri. Amina, haleluya. Watarudi Misri, ina maana watarudi walikotoka. Kwa hiyo Zumaridi, ninaomba katikati ya hema hili acha viti viwili. Bebe viti vyote, lakini viti viwili uviache humu humu. Na hili hema usibebe tundubali hata moja, usibebe ubao hata mmoja, usibebe kitu chochote, liache jinsi lilivyo. Hivi viti ambavyo naviacha mahali hapa, kiti kimoja ni cha kiongozi aliyekuwa kiongozi wako, kiti kimoja ni cha yule atakayerudi kuja kukaa hapa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi, atukuzwe Mfalme Zumaridi. Watumishi wa Mungu, hakika Zumaridi ni Mungu chini ya jua na hasemi uongo. Tulikuja wote, hakuna alijua kwamba atarudi Misri.
Wale waliokuwa ndani ya nini? La kundi. Watumishi wa Mungu, tulikuja mahali hapa mwaka 2012 mwezi wa 11, tukahamia hapa, tukakaa mwaka 2013. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mwaka 2013 ukiwa imepita miezi miwili tangia Mungu ametutoa katika nchi ya Misri na kutuleta katika nchi ya ahadi ambayo ni kwa Mfalme Zumaridi sasa, ambapo tupo mpaka leo hapa. Baada ya miezi miwili kupita, kile kitu ambacho Mungu alitamka kwamba ninaona katikati ya hili kundi ambalo unasafiri nalo kwenda katika nchi ya Kanani au katika nchi ya ahadi, wengine hawatafika. Amina, haleluya. Hawatafika, wataishia njiani. Kwa hiyo baada ya miezi miwili, wa 12, wa kwanza na wa pili, mitatu, ndipo wale wazee wa kanisa na ambao Mungu ndio alishuka ndani yao na akatoa huo unabii, ndio walikuwa miongoni mwao kutoka na kurudi kukaa kwenye vile viti. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Vile viti ambavyo Mungu alisema Zumaridi, acha viti viwili hapa, kwani wengine ninawaona watarudi kuja kukaa huku, watakuacha, watakata tamaa, watafanya nini, watakuacha, watarudi hapa, acha viti. Ndani ya miezi mitatu unabii ukatimia, watumishi wa Mungu. Wale wazee wa kanisa wote wazee wa kanisa wakarudi kukalia vile viti ambavyo Mungu alisema nimepanda laana, nimepanda. Yani alitamka vitu vingi vya laana akaweka kwenye vile viti. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Japo hawakurudi kwenda kukaa ndani ya lile hema na kukalia vile viti, lakini katika ulimwengu wa roho walienda wakakaa kwenye vile viti. Amina, haleluya. Kwa sababu mambo yaliyokuwa yanafanyika ni mambo ya katika roho, sio katika mwili, ni mambo ya katika roho. Kwa hiyo wale wazee wa kanisa wote ambao tulitoka nao kule, wote tulikuwa na amani kubwa. Wote baba anaongea ndani ya miongoni mwao, mzee wa kanisa mmoja wapo, wote tunasema amina baba, tumepiga magoti tunatetemeka. Lakini baada ya miezi mitatu wote wakarudi, wakaenda wakakalia vile viti vya laana, watumishi wa Mungu, wakashindwa kufika katika nchi ya ahadi. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Baada ya hapo tuliendelea na safari tukiwa mahali hapa, tuliendelea na safari tukiwa katika imani sasa ya Mfalme Zumaridi. Tumeshatoka kule ambapo alikuwa Mfalme Zumaridi chini ya kiongozi wake, tumeshatoka tukasimama sasa na baba yetu. Baba yetu ndio akiwa yeye sasa ndio kiongozi wetu. Tukaanza safari, tukaanza kusafiri katika ulimwengu wa roho, kama jinsi ambavyo kweli Mungu alivyosema. Kweli mahali hapa siku tumefika siku ya kwanza ya ibada ya kwanza hiyo Jumapili tuliabudu mahali hapa, Mfalme Zumaridi alitenda ishara mahali hapa. Ninakumbuka mke wa William alikuwa na uvimbe ndani ya tumbo lake. Mfalme aliomba mahali hapa mpaka ule uvimbe ukawa unarukaruka ndani ya tumbo lake. Na palikuwepo na watu wengi sana walitendewa siku hiyo, yaani kudhihirisha Mungu kile alichosema juu ya Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo tuliendelea na safari, tuliendelea kutembea, tukamshuhudia sasa Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi kile alichokuwa kikisema. Tulishuhudia akishusha mbingu mahali hapa, akishusha makerubi kwa mara ya kwanza, hatujawahi kuwasikia. Amina, haleluya. Hatujawahi kuwasikia, hatujawahi kushuhudia kwamba huyu ni kerubi, hatujawahi kusikia. Tukashangaa tuko mahali hapa katika nchi hii ya ahadi ambayo Mungu ametuambia tuje, tukashangaa Mungu anashusha makerubi, malaika wa vita wakashuka mahali hapa, wakajitambulisha majina yao. Lakini baada ya kujitambulisha majina yao, kwa sababu tulikuwa tumeshazoea kuongea na Gabrieli na Mikaeli, tuliposikia kwamba mimi ni Rahimu, tukasema kwamba mbona hili ni jina la Kiarabu, aweza kuwa ni pepo. Amina, haleluya. Mwingine akasema mimi ni Telemanda. Wakajitambulisha, walishuka wawili kwanza.
Angaliana sasa, wana maombi. Bibi wa mataifa, Mama Petro na Faza, tunaangaliana. Hii roho vipi mtumishi? Nabii wa Bwana, hebu sema hapo. Hii baba wewe ndio unaijua, mimi sijui. Amina, haleluya. Wale malaika wa vita walishuka tukiwa tuko hapa katika nchi ya Mfalme Zumaridi, wakashuka malaika wa vita, wakaendelea kumiminika. Sasa wakawa wanashuka malaika, wakaanza sasa majina yao, majenda sijui nani na koi sijui nani, yani majina mengi wanajitambulisha majina. Lakini tukiwa kule hivi hatukuwahi kusikia kwamba wapo malaika wa vita kama hao, hatukuwahi kusikia. Kwa hiyo tumekuwepo mahali hapa, Mungu ndani ya Zumaridi ameendelea kutenda mambo makubwa sana, ameendelea kufanya matukio, yani vitu vikubwa vikubwa sana. Hapo hapo vita ikaanza katika ulimwengu wa roho. Wale malaika, wale makerubi waliokuwa wanashuka ndani ya nini, wakaanza kupigana na kuzimu, wakaanza kupigana na majeshi ya shetani. Zumaridi akiwa ametoka katika ule mkono uliolaaniwa. Amina, haleluya. Amefanya kazi, amefanya kazi. Tumeendelea na safari, tumeendelea na safari. Ni mambo mengi sana ambayo tumeyashuhudia Mfalme Zumaridi akiyatenda. Amina, haleluya. Mpaka leo hii, mpaka kufikia kuwaleta watumishi wa Mungu wakina Kanumba na wenzake waliongea hapa siku ya Jumapili. Mpaka kufikia kuwaleta wakina Kanumba, wakina Michael, wakina nani wote waliojitambulisha, kuna wengine hawajajitambulisha. Hayo yote ni matendo ambayo Mungu alimwahidi, akamwambia kwamba Zumaridi, utakapotoka katika mkono uliolaaniwa, ninakwenda kukutendea mambo makubwa ya ajabu. Amina, haleluya. Tukiwa tunasikia kwa masikio yetu, tukiwa tunasikia, na ndio maana anasema mmefanyika kuwa mashahidi wangu mimi Mungu, mmefanyika kuwa mashahidi wangu, kwa sababu kila alichokuwa kikitamka Mungu ndani ya Zumaridi kakitimiza na kimeonekana kwa macho ya damu na nyama. Amina, haleluya. Na kimeonekana kwa macho ya damu na nyama mpaka kufikia leo hii. Mfalme Zumaridi amefikia hatua sasa ya kuweza kutuchukua orodha. Watumishi wa Mungu, ni mambo ya ajabu sana mimi, yaani mpaka unashangaa ukiangalia mahala alipotoka mpaka kufikia hapa alipo. Amina, haleluya. Mpaka kufikia mahala hapa alipo, kwamba ninakwenda kuchukua orodha ya uzaliwa wa kwanza wote. Ninahitaji orodha yao mimi Mungu niliyekaa ndani yako Zumaridi. Ninahitaji orodha ya kila mtoto wako. Na ndio maana alitoa ratiba hapa yeye ya kutupa majina mapya. Amina, haleluya. Tukapewa majina mapya. Hiyo ilikuwa ni taratibu na ratiba zake. Unaona? Mpaka leo imefikia hatua kwamba Zumaridi wanao wote nataka niwawekee mimi Mungu alama. Kila mzaliwa wa kwanza nimwekee alama ya uzaliwa wa kwanza. Kila aliye mzaliwa wa kwanza nimwekee alama. Mtumishi wa Mungu. Leo hii Zumaridi amekwenda kutuwekea alama ya uzaliwa wa kwanza. Ni jambo kubwa dunia nzima. Mpaka wazungu waliosoma Bible College, waliosoma, yani hawajawahi kusikia mambo hayo, wanasikia kwa Mfalme Zumaridi. Amina, haleluya. Zaidi ya kuangalizia, wao wanaangalizia kwenye maandiko, wanamwangalizia Musa wakati na wenyewe ni watumishi, wanasema ni watumishi. Kwa nini hawajatolewa na Mungu akaambiwa mambo haya tangia wameanza kuchunga watu? Amina, haleluya. Dunia nzima ni Mwanza pekee, ni Mwanza pekee, hakuna imani yoyote hata nani isipokuwa ni imani ya Zumaridi peke yake ndio ambayo imechukua Ndani yake anasema, anaposema ya kwamba nimekuwekea alama ya uzaliwa wa kwanza, anaelewa anamaanisha nini. Amina, haleluya. Anaposema ya kwamba nimechukua orodha ya jina lako nimelipeleka katika ufalme, anajua anamaanisha nini. Anapokuambia ya kwamba nimekufuta nafsi yako nimeiweka katika nchi ya ahadi, tambua hivyo. Amina. Elewa kabisa, amini kwamba sasa hivi unaishi ndani ya nchi ya ahadi. Mfalme Zumaridi kakuingiza ndani ya nchi ya ahadi. Nilikwambia anaanza katika roho na kija inadhihirika katika nini? Mfalme aliambiwa katika roho kwamba toka katika mkono uliolaniwa, mimi Mungu nikakutumia. Alianza akatamkiwa nini? Neno. Amina, haleluya. Kwa hiyo baada ya kutamkiwa neno akalipokea. Baada ya kulipokea leo imedhihirika. Amina, haleluya. Je, Mungu aliyekaa ndani yake anamtumia hamtumii? Tena kwa kasi ya ajabu sana. Tazama ndani ya miaka 5, tuache tu hata hiyo miezi 6, miaka 5 ameshafahamika kila kona. Miaka 5. Imagine ifike miaka 10, atakuwa wapi mfalme Zumaridi? Amina, haleluya. Imagine ifike miaka 10, iongezwe pale 5. Je, mfalme Zumaridi atakuwa wapi watumishi wa Mungu? Atakuwa mbali sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mambo haya tunapoambiwa, tunatamkiwa katika ulimwengu wa roho, ndivyo ambavyo yanapokuwa katika mpaka katika mwili anakuja kudhihirika. Kwa hiyo cha msingi sisi wana wa mfalme, mambo haya yote ambayo tunatamkiwa na baba yetu, tunapangiwa madini ya thamani, tunapewa mkono wa kutuvusha katika majaribu, tunapewa sumaku, tunapewa kibali, tunapewa nguvu ya kuweza kuponya na kuokoa. Baba vitu vyote hivyo ametupandia katika ulimwengu wa roho, vimo ndani yetu. Amina, haleluya. Vimo ndani yetu. Ina maana ya kwamba siku zinazokuja mbele vile vitu vitadhihirika katika macho ya damu na nyama, utavishuhudia vinadhihirika ndani yako, mwana mfalme. Amina, amina. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba tunatakiwa sasa tuvitunze. Amina. Tuko ndani ya nchi ya ahadi, tuna alama ya uzao wa kwanza. Tunatakiwa hatua ambazo Zumaridi amezipiga kwetu, hatua hizo tunapaswa tuziheshimu na sisi. Amen. Tuheshimu hatua ambayo Mungu ameipiga kwetu. Zumaridi ametuingiza uzao wa kwanza, ametupa alama, ametuchukua orodha. Tunapaswa tujitambue. Amina. Tunapaswa tujitambue kabisa kwamba sasa tunapaswa tuishi maisha matakatifu. Amen. Tunapaswa tuishi katika maisha matakatifu. Sio kwamba sasa jina langu limeshaandikwa katika orodha ya mbinguni na kitabu kimeenda mbinguni, alafu uanze kufanya matukio ya ajabu. Amina, haleluya. Unaanza kufanya tena mambo yasiyompendeza mfalme, asiyompendeza Mungu aliyekaa ndani ya Zumaridi, kwa sababu jina lako limeshapelekwa katika orodha ya mbinguni. Mungu ndani ya Zumaridi hatakubaliana. Amina, haleluya. Unafanya matukio ya ajabu kwamba tayari nimeshatulia kwenye nchi ya ahadi. Unaanza kufanya matukio unayoyajua wewe, unaanza kuenenda katika njia zako unazozijua wewe ambazo sio mpango wa mfalme. Unafuata matakwa yako wewe mwenyewe, haufuati sheria ya mfalme, hufuati kanuni zake, hufuati taratibu zake, unaenenda kama unavyotaka wewe. Zumaridi hata kuelewa. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Tunapaswa tutambue kwamba mpaka kufikia mlima wa 9, hapa ndio inakutambulisha kwamba tumebeba vitu vikubwa tena vizito katika ulimwengu wa roho. Amina, haleluya. Tumebeba vitu vikubwa tena vizito, na tukicheza hayo mavitu ndio atakao tulani mpaka kufa. Amina, haleluya. Yaani tusipovitendea haki vitu ambavyo mfalme amevipanda ndani yetu, tukaishi maisha ya nyoka nyoka, nakwambia Yani itakuwa ni kifungo cha ajabu sana. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Tunapaswa tutunze heshima ambayo Mfalme Zumaridi ametupa. Hii ni heshima kubwa ambayo ametupa. Jitazame nijitazame. Kuna wangapi hapa wametuzunguka? Kuna wangapi wanadamu wako chini ya jua hawajapokea alama ya uzao wa kwanza? Hawajapokea alama, hawajachukuliwa orodha, wao wamechukuliwa. Hawajaingizwa katika nchi ya ahadi, wewe umeingia. Mtumishi wa Mungu, unajiuliza ni heshima ya namna gani? Zumaridi katuheshimu jinsi tulivyo, katuheshimu. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Kasimama kutupigania kwa hali na mali zake, kwa nguvu zake, kwa mali zake, kasimama kutupigania usiku na mchana mpaka kufikia hatua tulionayo, mtumishi wa Mungu. Amina, haleluya. Kwa hiyo wewe uliye mgeni, pengine hapo una miezi 5, pengine una mwaka mmoja, pengine una miaka 2, usidhanie mambo anayotenda mfalme amekurupuka. Ni ahadi alizoahidiwa na Baba. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Usije ukakutana na Mafarisayo manefili ukaanza kupewa sumu kwamba inakuwaje mfalme baba yenu anawekea alama, hiyo ni alama ya kuzimu, hiyo ni nini nini, hiyo ni nini nini, na wewe unasikiliza, unatega masikio. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Unaanza kusikiliza eti kweli, eti jamani, umeisha. Mtumishi wa Mungu, huyu ni Mungu ayatendaye mambo haya. Mimi nakwambia huyu ni Mungu kabisa. Wewe ambaye bado uko hapa, una mwaka mmoja, usidhanie mfalme ratiba hizi yani ni mlolongo. Amina, haleluya. Ni utaratibu wa kimungu huu, ni utaratibu wa Mungu mwenyewe aliyeweka makao ndani ya Zumaridi. Kwa hiyo usije ukadhania kwamba hivi mfalme haya mambo sasa inakuwa. Yaani watumishi wa Mungu alisema hapa, umefanyika kuwa shahidi wa nani? Wa Mfalme Zumaridi. Amina, haleluya. Hii ni neema ya upendeleo. Ni neema ya upendeleo kuhakikisha mfalme, kanisa zima, wote, hakuna aliyefungiwa nje. Ni neema ya upendeleo. Amina, haleluya. Akasema ninahitaji wanangu katika mlima huu.
Ni milima mingapi? Watumishi wa Mungu, ni neema kubwa sana. Hata malaika wake, huyo ni malaika ambaye huwa yuko kwenye upande wa kuoperate roho. Amina, haleluya. Gavana ni malaika kupata neema kuja kutujuza kwamba msiizuilie nguvu ya Mungu, msiizuilie nguvu ya Zumaridi inapotumwa ndani yenu, inapowafunika, inapokupiga chini. Ina maana unapoinuka unainuka na kitu kipya, kile kibaya unakiacha pale. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Kweli siku ya Jumapili maneno aliyoyasema gavana hapa kwamba tusiizuilie nguvu ya Zumaridi tuweze kupokea, kweli watumishi wa Mungu, japo nilikuwa na mimi kwenye heka heka, nilikuwa busy, lakini niliona ingalau kwa sehemu jinsi watu kwanza tulivyokuwa tumejiweka na Zumaridi, jinsi watu tulivyokuwa tumejiandaa na shauku ya ajabu, jinsi watu tulivyokuwa na kiu, kila mmoja hataki kubaki nje. Nani afunganishwe na shetani? Amina, haleluya. Kila mmoja anasema ndani ya roho yake, Zumaridi sitaki baba kufungwa na shetani, mimi mlima wa 10 sitaki kufunganishwa na shetani baba. Kila mmoja yuko busy, ndivyo Zumaridi anavyopenda. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Yaani kila mtu alikuwa anadai, hakuna aliyekuwa na mzaa, hakuna aliyefanya mzaa katika mlima wa 9. Amina, haleluya. Kila mmoja, hakuna baba niende jehanamu tena. Hakuna baba, yani nipigwe makombora alafu nani ya kunifungua? Sina alama. Nipigwe skadi alafu ufunguo Zumaridi umeenda mbinguni. Hamna kitu baba, yani hamna. Hapa ni kukomaa. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Kila mmoja wakacheza na hiyo message kwamba usipopokea unafunganishwa na shetani. Ukifunganishwa na shetani nafsi yako iko kule. Kwa hiyo anakutumia mashambulizi ya ajabu kwa sababu uko unampiga. Anapokutumia makombora unakimbia kwa Zumaridi mfalme, baba nifungue. Anakuambia sina ufunguo mwanangu. Una ufunguo? Sina ufunguo wako mwanangu. Kwa hiyo baba, kwa hiyo nenda ukatulize fahamu ukapumzike huko. Amina, haleluya. Kwa hiyo mtu akajiuliza, je, akicheki maadui alipomzunguka machawi, akaona hapa hamna hapa. Yaani hapa hakuna kulala mtu. Amina, haleluya. Si anayaona machawi yanatupa vipande vinagandishwa na Zumaridi. Kwa hiyo sasa ina maana kama hujaandikwa katika orodha, kama hujaandikwa kwenye hujawekewa alama, ina maana kipande kikija kinatimiza haja yake kinarudi.
Aweze kupitia haraka. Hilo ni tukio kubwa, ni ushuhuda mkubwa sana. Mtumishi wa Mungu, sema tu hivi, kule huwezi kujua kwamba Mungu anatenda jambo gani. Kungekuwa na kamera, yani ikachukuliwa, ulikuwa ni muujiza wa hatari mkubwa. Amina, haleluya. Alafu baada ya kumaliza kuchoma, jamaa anapitishwa na mfalme Zumaridi, anapita anawaona kabisa wananzengo, anapitishwa katikati yao, huyo na mkoba wake na briefcase yake, akaenda kupanda gari kuja Mwanza. Watumishi wa Mungu, haya ni maajabu makubwa sana ya Mungu tuliye naye. Ni maajabu ya ajabu ya ajabu. Amina, haleluya. Alafu wenyewe hawamuoni. Mfalme anampitisha pale katikati yao, na wako wameshachoma, wanaona ni mtu amechoma. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Wanaona ni mtu amechoma wananzengo. Acha kabisa mwana wa mfalme. Tumempata Mungu wa kweli, Mungu anayetupigania usiku na mchana, Mungu yaani ambaye amejaa huruma ya ajabu sana. Amina, haleluya. Alimhurumia mtumishi wa Mungu, alimuita, alipiga magoti. Yale ya mwano ya kitabu kuua yanakwambia hivi, sali sala yako ya mwisho,